Engare, kijito cha maji ya uzima.
Tumepewa neno la Mungu katika ibada hii kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakusaidia. Asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Amen. Naomba mketi tuimbe wimbo 135, Bwana nasikia kwamba umebariki wengine. Naomba tuimbe fungu lile la kwanza. 135, Bwana nasikia kwamba umebariki wengi. Asanteni tarumbeta, asanteni nyote. Naomba niwafundishe kidogo, tukifika pale nibariki na mimi basi nakufundisha namna ya kuimba, unafanya namna hii. Turudie tena. Na nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Haleluya. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Tunayo furaha maana ni siku ya furaha. Siku ya kuadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu kanisa lilipozaliwa ni siku ya furaha. Mgeukie jirani yako mwambie ni siku ya furaha leo. Na ukiona uso wake ana hali ya huzuni, mwambie pokea furaha ya Bwana. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, wachungaji wote, wapuliza tarumbeta, watumishi wote katika usharika na washarika wote, na wasalimu katika jina kubwa, jina linalozidi majina mengine, jina la Yesu wa Nazareti.
Nina furaha kuwa hapa usharika wa Engarenairobi na namtukuza Mungu kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Bwana anayatenda hapa Ngare. Unajua ninyi mliopo pengine hamyaoni, lakini sisi tunaokuja mara moja moja tunamuona Bwana anayetenda mambo makubwa Engarenairobi. Unajua tukifika tukiona namna ambavyo usharika huu unachanua, tunaona majengo, tunaona ukuta mzuri, alafu tunafika hapa tunawakuta watu wako ibadani wanamtukuza Mungu. Tunasikiliza matangazo ya sadaka, tunasikia mmeshatoka kwenye malaki mmehamia kwenye mamilioni. Tunasema Mungu wa kweli yupo hapa Ngare. Na ndiyo maana ninasema watu wa Ngare ninyi ni wabarikiwa. Wangapi wanakubaliana wao ni wabarikiwa? Sababu Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Sio atabarikiwa, amekwisha kubarikiwa. Wangapi wanamtegemea Bwana hapa? Ninyi ni wabarikiwa. Leo ni sikukuu ya Pentekoste, ni siku 50 baada ya Yesu kufufuka, ama siku 10 baada ya Bwana Yesu kupaa, ambapo tunaadhimisha tukio kubwa kabisa katika kanisa, Roho Mtakatifu kulijilia kanisa lake. Ahadi hii ilitimizwa katika siku hii ambayo tunaadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mitume walikuwa wamekusanyika Yerusalemu wakisali, na bila shaka kwa utii na maelekezo ya Bwana Yesu alipowaambia katika Injili ya Luka kwamba wasiondoke mjini mpaka wavikwe uweza utokao juu. Soma Luka sura 24. Na maandiko yanatuambia walikuwa wakisali, na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema walikuwa pamoja, na ndipo tukio hili kubwa kabisa la kihistoria likatokea. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake siku 50, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kawatokea ndimi za moto zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na hilo ndilo ambalo tunaadhimisha leo, ambalo kwa kweli kushuka kwa Roho Mtakatifu ndiyo kuzaliwa kwa kanisa. Ndiyo kuzaliwa kwa kanisa. Na huduma rasmi kwa ulimwengu ilianzia pale, huduma ya kutangaza habari njema za Yesu Kristo ilianzia pale. Maana Bwana Yesu alizungumza akiwaambia wasubiri kwanza mpaka watakapovikwa uweza kutoka juu. Na walipovikwa uweza kutoka juu, tunaona walitoka sasa wakaenda kutangaza habari njema. Maana waliambiwa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa, ndipo wakatoka wakaenda kuanzia Yerusalemu na miji mingine kutangaza habari njema za wokovu wa Yesu Kristo. Maadhimisho ya Juma la Pentekoste katika dayosisi yetu yamejielekeza katika kutangaza habari njema, habari za wokovu, habari za Yesu Kristo aliyekuja akazaliwa, akakaa kati yetu, hatimaye akateswa msalabani, akafa, akazikwa na kufufuka, kisha akapaa mbinguni. Na habari hizo zimeenezwa katika jimbo hili la Siha Tangu Jumapili ya wiki iliyopita, na tunaamini Bwana ametenda kazi kwa namna ya pekee katika jimbo hili. Utukufu kwa Bwana. Ndugu zangu, ninasimama hapa kwa niaba ya mkuu wa diocese kutoa pongezi na shukurani nyingi kwa uongozi wa jimbo la Siha, baba mkuu wa jimbo pamoja na wachungaji wote. Tunapenda kuwashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya Juma la Pentekoste ambayo naamini yatakuwa yameleta matokeo makubwa sana. Nyote mnafahamu ufanisi wa jambo lolote unategemea sana maandalizi. Na kwa kweli tuliona tangu siku ya ufunguzi jinsi ambavyo jimbo hili lilifanya maandalizi mazuri sana kwa ajili ya Juma la Pentekoste. Na ni imani yangu pia kwamba siku 8 ambazo watumishi wa Mungu wamehudumu katika jimbo hili na zinahitimishwa leo, basi mambo makubwa yamefanyika. Mheshimiwa mkuu wa jimbo pamoja na wachungaji wote tunawapongeza na kuwashukuru sana. Jamani, hata mpongezi kwa makofi yenu. Napenda pia kutoa pongezi nyingi na shukurani kwa watumishi wote wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na wahubiri raia, pamoja na wapuliza tarumbeta. Hebu mpulize kidogo tusikie kwamba mpo. Nasema asanteni sana kwa utayari wenu. Mmeacha miji yenu, mmeacha shughuli zenu, mmeacha familia zenu kwa siku 8 mkizunguka katika miji na vijiji kwenye jimbo la Siha kumtangaza Kristo. Mungu awabariki, taabu yenu sio bure katika Bwana. Napenda kutoa pongezi na shukrani nyingi kwa kamati ya maandalizi, na wale wachache waliopo hapa ninaomba wasimame ili tupate kumpa Bwana makofi mengi sana kwa ajili yao. Mkiwapatia matatu na baraka za Bwana itakuwa jambo jema pia. 1, 2, 3. Na mwisho, ila sio kwa umuhimu, napenda kutoa pongezi na shukurani nyingi sana kwa wale ambao mliitika wito mkaja kanisani kuja kusikiliza ujumbe uliokuwa umeandaliwa na watumishi wa Mungu. Kama mnavyojua, msingefika bila shaka hawa watumishi wangejisikia huzuni sana kwamba watu wa Mungu hawajapenda kuja kumsikiliza Mungu akisema nao. Nawashukuru nyote mliofika. Na hapa nisingependa kuuliza ni nani aliyefika, lakini nawashukuru kila mmoja ambaye aliacha shughuli zake akaja mezani. Wamama, mnajua ukipika chakula na familia ikafurahia kile chakula unajisikia vizuri sana. Na watumishi wa Bwana waliandaliwa na Roho wa Bwana akawaleta katika sharika zetu za jimbo hili. Asanteni nyote mliofika kuja kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na hata wale ambao mlitembelewa majumbani, nasema Mungu awabariki sana kwa kuwa mlifanya vema kuja kumsikiliza Mungu akizungumza nanyi, na Bwana awabariki kwa utayari wenu wa kupokea lile ambalo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yenu. Hongereni na pongezini sana. Katika siku hii ya maadhimisho ya Pentekoste tumepewa ujumbe huu ambao nimesoma katika kitabu cha Nabii Isaya. Na hii ni sehemu ya unabii wa faraja na tumaini ambao Mungu aliuleta kwa kinywa cha Nabii Isaya kwa taifa la Israeli. Ujumbe ambao Mungu aliuleta kwa kinywa cha Nabii Isaya, anazungumza akiwaambia, sikieni e Yakobo, ambaye kwa jina lingine aliitwa Israeli, Na Mungu anamtambua kwa hadhi ya kumwita mtumishi wangu. Sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Sifa ya pekee kabisa. Mungu anamtambua kwamba ni mtumishi wake na anasema niliyekuchagua. Kwa lugha nyingine, Mungu anazungumza na taifa lake, anazungumza na watu wake, akiwaonyesha wazi kwamba yeye ni Mungu mwenye historia nao. Maana anasema Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye aliyekusaidia, asema hivi, usiogope. Mungu anamuonesha Yakobo, taifa lake Israeli, anamwambia wewe ni mtumishi wangu, tena nimekuchagua. Na sio hivyo tu, anamuonesha kwamba wewe una historia na mimi. Historia yenyewe anamwambia mimi ndiye niliyekufanya, ndiye niliyekuumba toka tumboni. Na ndipo anampa ujumbe wa faraja, ujumbe wa tumaini. Anamwambia usiogope. Yanaweza yakawa mambo ya hayaendi jinsi ulivyotarajia, e Israeli. Yanaweza yakawapo mambo ambayo yanakutisha, lakini usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia, nitakuokoa. Ndipo mstari wa 3 anaitoa ahadi ambayo inahusiana kwa namna ya pekee na siku ya leo. Anamwambia, nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Maji katika Biblia yana maana mbalimbali. Maana mojawapo ni Roho Mtakatifu. Na yeye anasema nitamimina maji juu yake aliye na kiu, vijito vya maji. Na ndipo anasema nitamwaga roho yangu katikati ya wazao wako. Ndugu zangu, kutokana na historia ya taifa la Israeli na Mungu wao, Mungu anawaahidi kwamba atawapa Roho Mtakatifu ili Roho huyo aweze kuwa faraja kwao, Roho huyo aweze kuwasaidia, Roho huyo aweze kuwapa nguvu hata wanapozimia, Roho huyo awape kuishi maisha ya ushindi. Na anazungumza katika mstari wa 5, anasema hilo la yeye kuwatambua kwa namna ya pekee kama watu wake aliowachagua na ambao anamimina Roho wake katikati yao, litawapa ujasiri wa kujitambulisha kwamba wao ni nani. Mstari wa 5 anasema, mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Ikiwa mmoja atakuwa na ujasiri wa kujitambulisha kwa kukiri ya kwamba mimi ni wa Bwana, au kwa lugha nyingine mimi ni mali ya Bwana, hiyo ni ishara ya mtu ambaye ametambua uaminifu wa Mungu katika maisha yake, ametambua ya kwamba yeye ana historia na Mungu, ametambua ya kwamba Mungu ni nani kwake, na ana ujasiri wa kujitambulisha na kusema mimi ni wa Bwana. Ndugu zangu, ujumbe huu unasema nini na sisi wa leo, Israeli mpya, sisi ambao Kuwa Israeli mpya kwa ajili ya kazi ya ukombozi ambayo Kristo aliifanya pale msalabani. Kama ambavyo tumeona taifa la Israeli wana historia na Mungu wao. Mungu amewaambia, wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua. Mimi ndiye niliyekufanya, mimi ndiye niliyekuumba. Sisi nasi pia ambao tunashiriki katika ibada hii ya maadhimisho ya Pentekoste, napenda kusema sisi nasi tuna historia na huyu Mungu tunayemwabudu. Tuna historia na huyu Mungu tunayemwabudu. Kuna usemi ulikuwa maarufu sana kutoka kwa mwanasiasa mmoja miaka kadhaa iliyopita, alipokuwa anaeleza uhusiano wake na kiongozi mkubwa katika nchi. Maana wapo watu ambao walikuwa wanahoji kuhusu uhusiano wao, na yeye aliwaambia huyu fulani, akamtaja akasema hatukukutana barabarani. Baadhi yenu pengine mnamkumbuka huyo mwanasiasa. Na mimi napenda kusema huyu Mungu tunayemwabudu hatukukutana naye barabarani. Huyu Mungu tuna historia naye. Wanangare nasema huyu Mungu tuna historia naye. Tunamjua alikotutoa. Tunajua ya kwamba sisi tu kazi ya mikono yake. Tunajua ya kwamba sisi hatukujileta wenyewe, yeye ndiye aliyetuumba. Na tena ametuumba kwa namna ya ajabu sana, ametufinyanga kwa namna ya ajabu sana. Asubuhi ya leo napenda kutangaza tuna historia na huyu Mungu wetu. Tunajua alikotutoa. Umbali tumetoka na mahali tumefika ni kwa sababu yake. Ukiona tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya huyu Mungu ambaye tuna historia naye. Usijali unapitia mambo gani, asubuhi ya leo nina habari njema, yuko Mungu mwenye historia na wewe, ambaye haukukutana naye barabarani, yeye ndiye aliyekuumba. Amemwambia Israeli, mimi ndiye niliyekufanya, mimi ndiye niliyekuumba toka tumboni mwa mama yako. Wana Ngare, asubuhi ya leo naomba mjipe moyo mkuu, tuna historia na huyu Mungu anayeishi. Mtu yeyote asikusumbue, mtu yeyote asikutatize, mwambie huyu Mungu tunayemsema nina historia naye. Bwana asifiwe. Kwamba yeye ndiye aliyeniumba, yeye ndiye ambaye amenipigania vita. Kama sio yeye, wala mahali pangu pasingeonekana. Kama sio yeye, huenda wala leo nisingekuwa naishi. Na mimi sijui kama umewahi kujiuliza namna ambavyo Mungu anapigana vita kwa ajili yetu, namna ambavyo Mungu anatutetea. Nataka niwaambie, kama ungejipa ufahamu ukafikiria, ilishainuka vita nyingi sana dhidi yako, lakini Bwana akakuvusha. Ilishategwa mitego mingi sana kwa ajili yako, Bwana akaitegua. Nataka nikuambie, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama miongoni mwetu tungejipa ufahamu, tungeweza kushuhudia kwa hakika ya kwamba huyu Mungu tuna historia naye. Bwana asifiwe. Na kama tuna historia naye, asubuhi ya leo tuna ujasiri wa kuzungumza habari zake. Huyu Mungu ndiye aliyetuumba, huyu Mungu ndiye ametukomboa, hata tunasubutu kusema nimekombolewa na Yesu. Hebu naomba tuimbe hiyo 418 ili tuwaeleze watu kwamba huyu Mungu tuna historia naye. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Fungu moja.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, nakombolewa
Waliokombolewa na Yesu, naomba tusalimiane. Haleluya. Huyu aliyetukomboa tuna historia naye, tunajua alikotutoa. Huenda kama sio yeye, wala asubuhi ya leo tusingekuwepo kanisani. Labda tungekuwa kule nje, yule muovu ametuweza. Lakini kwa sababu yupo aliyetukomboa na sisi tuko hapa tunamwimbia. Basi huyo ndiye anayetusaidia. Mstari wa pili amesema yeye atakusaidia. Wangapi wanasaidiwa na Bwana? Huyo anatusaidia tusianguke, na hata tukianguka anatuinua. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, la kwanza nimesema tuna historia na huyu Mungu. Taifa la Israeli, Mungu akawaonyesha ana historia nao. Jipe moyo mkuu, wewe ambaye unazimia moyo kwa sababu ya mambo unayopitia. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia una historia na huyu Mungu. Na kwa sababu hiyo hatakuacha. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Huyu Mungu tuna historia naye. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaimba yeye ni rafiki yetu akae mbinguni. Lakini jambo la pili tunalojifunza katika somo hili, ameahidi ya kwamba atamimina Roho wake kwa kanisa. Lakini kuna jambo la muhimu sana kwenye somo hili ambalo tunajifunza kwamba ameahidi atamimina kwa wale wenye kiu. Mstari wa 3, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na nini? Aliye na nini? Anasema atamimina kwa yeye mwenye kiu. Na tena hata kwa habari ya vijito vya maji akasema atamimina vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Katika Agano Jipya Bwana Yesu alizungumza ujumbe huu kwa namna nyingine akisema kwenye Injili ya Yohana sura ya 7 ule mstari wa 37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake. Na mnaelewa mtu akipaza sauti maana yake ni msisitizo. Maana yake anataka watu wote wapokee kile anachotaka kusema. Na Yesu akasimama akapaza sauti. Katika kupaza sauti alisemaje? Aliweka msisitizo kwa kupaza sauti, akasema maneno haya: mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Ni mtu gani anayeitwa kwake? Mwenye nini? Na kwenye somo la leo katika kitabu cha Isaya anasema atamimina maji juu yake mwenye kiu, vijito vya maji mahali pakavu. Na Bwana Yesu anasimama mwenyewe siku ile ya sikukuu, anapaza sauti kwamba watu wote sikieni, maana huu ni ujumbe wa muhimu. Anasema mwenye kiu, mwenye kiu na aje kwangu anywe. Ndipo anaendelea mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa tunaona kwenye Isaya anazungumza, anamimina maji kwa mwenye kiu. Tunaona katika Injili ya Yohana Bwana Yesu anasema mwenye kiu na aje. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni sifa ya muhimu sana kuelewa kwamba wenye kiu ndio wanaopewa maji, na maji hapa yakimaanisha Roho Mtakatifu. Na hivyo asubuhi ya leo napenda kuzungumza na kila mmoja aliye katika ibada hii. Tunapoadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu, kuna sifa muhimu sana ili Roho wa Bwana aendelee kujifunua na kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunahitaji sifa muhimu inayoitwa kiu. Tunahitaji sifa muhimu inayoitwa kiu. Huenda upo katika ibada hii na labda una hali ya kuridhika, na labda una hali ya kujiona umetosheka, na labda una hali ya kukinai, huoni kama una Uhitaji zaidi. Napenda niseme, ili Roho wa Bwana aweze kujidhihirisha na kujifunua zaidi katika maisha yetu, tunahitaji sifa muhimu sana, sifa ya kuwa na kiu. Hotuba ya Mlimani, Bwana Yesu alisema, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, heri wenye njaa na nini? Heri wenye njaa na nini? Asante. Baraka ya kumiminiwa kipawa cha Roho Mtakatifu inahitaji mtu mwenye kiu. Na ni muhimu basi tukaomba Mungu atujalie tuwe na kiu. Tuwe na kiu. Kuna wimbo tunaimba katika vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu Wetu. Huo wimbo unasema nina haja nawe. Na ule wimbo ni wimbo ambao kwa tafsiri nyingine ni mtu anasema nina kiu Bwana. Maana katika maneno yale tunasema Yesu nakuhitaji vivyo kila saa. Maana yake nina kiu Bwana, ninahitaji ujifunue kwangu zaidi, nahitaji ujidhihirishe kwangu zaidi. Hata kuna wimbo mwingine tunaimba, tuna nyimbo nzuri, utajiri wa nyimbo nzuri sana sisi Waluteri. Hata tunaimba nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu. Huyo ni mtu mwenye kiu, ni mtu mwenye njaa, ni mtu ambaye anatamani kuona Mungu akijifunua kwake zaidi. Na somo letu la leo linasema Mungu anamimina maji kwa mwenye kiu. Na mimi nataka kumuuliza kila mtu aliyeko kwenye ibada hii, na hata wewe ambao unatusikiliza katika redio, je, unayo kiu ya kweli? Maana ili Roho wa Bwana ajidhihirishe kwetu, tunahitaji kuwa na kiu. Bwana Yesu anapaza sauti anasema, aonaye kiu na aje kwangu. Huenda uko katika hali ya kujiona umeridhika, umetosheka. Huenda uko katika hali ya kujikinai, huoni kama una haja ya Mungu kujifunua kwako zaidi. Ujumbe huu unazungumza na wewe. Huenda umeona hali yako ya kiroho kwamba umefika. Biblia inasema mtu akidhani anajua neno, hajui neno bado kama impasavyo kujua. Tunahitaji wakati wote kumwambia Bwana jifunue kwangu zaidi. Tunahitaji wakati wote kumwambia Bwana nina haja na wewe zaidi. Nahitaji uinue maisha yangu ya kiroho, nikujue wewe zaidi, kama ule wimbo tunaoimba. Nikae na wewe kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonesha wengine upendo wako. Nahitaji Bwana Yesu ujifunue kwangu ili nikujue unaponena kitabuni. Tunahitaji kuwa na kiu ikiwa tunapenda kuona Roho wa Bwana anajifunua kwetu. Tunahitaji sifa ya kuwa na kiu, kiu ya kutamani mambo matakatifu zaidi, kiu ya kutamani udhihirisho wa nguvu ya Mungu zaidi katika maisha ya mtu mmoja mmoja, kiu ya kuona ya kwamba Mungu anatuinua kutoka daraja moja kwenda daraja jingine. Ndio maana Bwana Yesu akasema heri wenye njaa na kiu. Ndugu zangu, Roho wa Bwana anapenda ajifunue katika maisha yetu. Anapenda ajidhihirishe zaidi katika maisha yetu. Lakini hata tulazimisha. Anahitaji mtu mmoja ambaye ana kiu, anasema Bwana nisaidie, maisha yangu yamekuwa maisha duni. Nimekuwa mtu ambaye kila mara ninaanguka katika maisha ya dhambi. Nimekuwa mtu ambaye maisha yangu hayako sawasawa na mapenzi yako Bwana. Naomba ujifunue kwangu. Na unajua mtu wa jinsi hiyo Bwana atajifunua kwake, maana anatamani. Unajua majuma machache yaliyopita tulisoma lile somo ambalo Bwana Yesu alipokuwa akienda katika miji na vijiji, neno lake linatuambia aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Angalia maneno hayo, kwamba ni wale wenye kiu. Maana Mungu angependa kulazimishia kila mmoja angeingia kwenye utaratibu wake, lakini Mungu ametupa hiari. Wenye kiu ndio wanaopewa maji ya uzima. Bwana Yesu anapaza sauti, mwenye kiu na aje kwangu. Somo la leo linasema namimina maji kwake yeye aliye na kiu. Asubuhi ya leo ninakupa changamoto, ujitafakari, ujihoji.
kuhusu maisha yako ya kiroho. Je, umefika mahali umeridhika na kuona ya kwamba hauna haja tena na Mungu kujifunua kwako zaidi? Ujumbe huu ukupe kujitathmini na kujitafakari, maana anasema anamimina maji kwa yule mwenye kiu. Asubuhi hii Bwana atujalie neema. Yule mtunga Zaburi akasema, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo moyo wangu unavyokuonea shauku. Kama ayala anavyoona shauku, ndivyo na sisi tuwe na shauku, tuwe na kiu ya kuona Roho wa Bwana akijifunua kwetu zaidi, akitusaidia, badala ya kuishi maisha ya kushindwa, maisha yasiyo imara kiimani. Tumuombe Bwana tuwekee kiu ya kweli, tuwekee njaa ya kweli, ili Roho wa Bwana ajifunue na kujidhihirisha kwa nguvu zaidi katika maisha yetu, na sisi tupate kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu ambalo tunajifunza katika somo hili sisi wa leo, kupitia huduma hii ya Pentekoste, Mungu anazungumza nasi katika somo hili la mahubiri, namna ambavyo wenzetu wa taifa la Israel walipewa kujitambua ya kwamba wao ni nani. Wana historia na Mungu. Mungu anaahidi kuwapa Roho wake, kumimina maji. Lakini mstari wa 5 unatuonesha jinsi ambavyo watu hawa wanapata kujitambua ya kwamba wao ni nani. Anasema mmoja atasema mimi ni wa Bwana. Mmoja atasema mimi ni wa Bwana. Naomba katika ibada hii mtu mmoja aseme mimi ni wa Bwana. Hapa ni mtu ambaye ameshajitambua uhusiano wake, historia yake aliyonayo na Mungu, na jinsi ambavyo Mungu amemwahidi kwamba atamimina Roho wake juu yake, na sasa ameona dhahiri namna ambavyo Mungu anajifunua kwake, anajidhihirisha kwake, na anao ujasiri wa kuwaeleza watu wengine. Anao ujasiri wa kukiri. Tena amesema na mwingine ataandika juu ya mkono wake. Mwingine ataandika juu ya mkono wake. Anaandika nini? Anasema mimi ni wa Bwana. Mimi ni wa Bwana. Asubuhi ya leo napenda kumuuliza kila mmoja wetu katika ibada hii, ikiwa tumeona Mungu akituhudumia katika juma hili la Pentekoste, ikiwa tumetambua kwamba tuna historia na huyu Mungu na Mungu anaachia Roho wake katikati yetu, basi yafaa tufike mahali tutambue ya kwamba sisi tuna mwenyewe. Sisi tuna mwenyewe, na mwenyewe ni Bwana. Tusiishi kwa shauri letu wenyewe, tuishi kwa shauri lake, maana sisi tuna mwenyewe. Haleluya. Naomba nione kama kuna mtu anakiri ya kwamba mimi nina mwenyewe. Na mwenyewe ni nani? Wanakiri, wanasema mmoja atasema mimi ni wa Bwana. Pamoja na kushindwa kwangu bado haiondoi ukweli kwamba mimi ni wa Bwana. Pamoja na kupitia changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinanifanya ninaanguka, lakini bado haibadilishi ukweli ya kwamba mimi ni wa nani? Mimi nina historia na huyu Bwana, na kwa hivyo mimi ni wa Bwana. Na ushahidi ni kwamba amenipa Roho wake, na Roho huyo ananisaidia kuishi maisha ya ushindi. Kama kichwa cha juma kinavyosema ya kwamba Roho Mtakatifu anatupa ushindi, mimi nitaishi maisha ya ushindi kwa sababu mimi nina mwenyewe. Na huyo mwenyewe atanipa kushinda na zaidi ya kushinda. Unajua, nikaenda mahali fulani nikakuta watu wamevaa t-shirt zimeandikwa sisi ni wale tunaopiganiwa na Bwana. Haleluya. Nikawaangalia wale watu nikawapenda, maana walijitambua ya kwamba wao ni kina nani.
Natamani niwaone watu wanaopiganiwa na Bwana kama wapo kwenye ibada hii. Napenda tuuambie ulimwengu ya kwamba sisi ni wale tuliochaguliwa na Bwana. Maana somo hili Mungu anamwambia Israeli kupitia kinywa cha Isaya, mimi nimekuchagua wewe u wangu. Na asubuhi ya leo ninyi mnaonisikiliza katika ibada hii na mahali popote kupitia redio, napenda niseme ikiwa unamwamini Yesu, wewe ni wa Bwana. Na kama wewe ni wa Bwana, jipe moyo mkuu, hata kuacha ushindwe, maana yeye alishinda kwa ajili yetu, na katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Natamani kila mmoja aandike utambulisho hapa kama wale niliowaona ya kwamba mimi ni wale wanaopiganiwa na Bwana. Kuna kijana mmoja yuko kule Dar es Salaam, kila mara akinipigia simu, salamu yake ya kwanza, baba mchungaji, mimi ni yule ninayepiganiwa na Bwana. Akishamaliza hivyo alafu ananipa ushuhuda. Naomba asubuhi ya leo uwe na ujasiri mkuu, hata kama unapitia mambo magumu katika maisha, lakini nimekuja kukuambia wewe ni yule unayepiganiwa na Bwana. Na maandiko yanasema kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanae bali alimtoa awe fidia kwa ajili ya dhambi zetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Pengine ndoa yako inapitia mahali pagumu, pengine uchumi wako unapitia mahali pagumu, lakini yeye asiyeacha kumtoa mwanae kwa ajili ya dhambi zetu, atakosaje? Kama alimtoa mwanae Kalvari, mwanae wa pekee akamwacha, maandiko yanauliza atakosaje kutukirimia pamoja naye hizo baraka nyingine? Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia Bwana anakusudia kukubariki kwa baraka za milele. Lakini unahitaji tu kukiri ya kwamba mimi ni wa Bwana. Haleluya. Hata kama adui anakuletea mahubiri mengi akikwambia Bwana amekuacha, mwambie Bwana ambaye nina historia naye ameahidi, amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Yule mwimbaji kipofu kule Nairobi aliimba wimbo wake mzuri sana, wimbo ambao ni ahadi ya Bwana, inasema umeahidi huniachi. Haleluya. Bwana ameahidi hatuachi. Jipe moyo mkuu, Bwana hatakuacha. Na Roho wake Mtakatifu atuimarishe, atusaidie ili tuwe na kiu ya kutamani ajifunue kwetu zaidi, ainue kiwango chetu cha imani, ainue kiwango chetu cha kumtafuta yeye katika maombi na kusoma neno lake, ainue ujasiri wetu wa kumshuhudia na kuwaambia watu, haijalishi ninapita katika hali gani, lakini mimi nina mwenyewe, na mwenyewe ni Bwana. Anasema mpaka wameandika, mmoja ataandika kwenye mkono wake ya kwamba mimi ni wa Bwana. Na wale wakaandika kwenye t-shirt walizovaa vifuani mwao wakasema sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Wanangare, napenda niwaambie sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Na kwa sababu hiyo jipe moyo mkuu, hata kuacha kamwe. Ameahidi hata kuacha, na yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Endelea kumpenda, endelea kumtumaini, maana hukukutana naye barabarani, tulikutana naye Kalvari. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Tulikutana naye Kalvari. Mpe Yesu makofi mengi. Hapo Kalvari ndipo historia ya maisha yetu iliandikwa, kwamba sisi ambao hapo kwanza tulikataliwa, hatimaye leo tunajitambulisha, tunasema sisi ni wa kwake.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.